Tulia, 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 acha waende, acha waende. Amka, amka, amka. Kwa changamoto gani?
Wewe mtu che.
Oya.
Praise.
Nini shida?
Mkutane na mimi kama mimi mwenyewe.
Ah, sema wewe kama wewe, sisi kutana na jini huku.
Tuulize sisi.
Kutana na jini kabisa.
Oya, tulia kwanza. Msabai kwa wapi?
Msabaa tunaye tena. Hayupo yani.
Haipo pale tupo na jini pale. Kapelekewa moto.
Msabaa hayupo.
Kwani nani Omari yuko wapi na Jose?
Sikia, sikia. Omara Isa kwa wapi?
Omari na Jose wameenda kuandaa sehemu ya kupumzika maana muda ushaenda huu.
Fresh, tuwafuateni basi. Hebu tupeleke.
Nimekutana na mimi kama mimi.
Ni wapi sasa?
Sawa, sawa.
Yaani nguo hizi nilizovaa yeye kavaa.
Ndio changamoto zenyewe za msitu. Changamoto za msitu ndio hizo hapo sasa.
Changamoto gani hizi?
Sisi tupo na jini.
Changamoto za msitu. Sikia sasa, sikia. Hebu tafuta Omari mwanangu.
Ngenda kabadilishe nguo.
Nakuchapu, muda umeenda,
Haya, kweli
Nimelowa chapu.
muda umeenda, chapu
chapu chapu chapu.
Haina noma.
tunakungoja hapa.
Poa chapu.
Da, mpaka sasa hivi mtandao off yani.
Mwanangu, unaongelea habari ya mtandao hapo, unaongelea habari ya mtandao ama habari ya demu wa Mtuche?
Mtandao ungekuwepo hapa tungepata mawasiliano hata msaada kwenye msitu wewe.
Sasa mtandao uko kwenye chuo chenu hapa babu. Babu kuwa serious hela.
Hatuelewi mwenetu Dula ameshapotea.
Mimi ndo maana
Sasa Dula anahusiana nini na habari?
Msabaa pia, Msabaa haonekani.
Mcheki demu wa Dula yupo.
ndio maana kwanza tupo chuo mimi nilijifunza kujua.
Kwa mimi hapo unanipa lawama.
Lazima upewe lawama.
Lazima lawama ziwe kwako. Kwa sababu gani? Mtuchie kashampoteza demu wake.
Umetuleta msitu wa maajabu.
Sisi tumesema uko salama.
Msabaa tujue alipo. Mambo gani sasa?
Kwa hiyo mwanangu Jose, mchana hii mimi niko na nyinyi kuanzia balaa la tokea. Hawa hajui kitu hao. Hao ndo wamempoteza huyu nani Msabaa.
Wewe kwanzia chuo umetukokota mwanangu, wewe umetukokota tuje huku.
Sio nimewakokota.
Kwa babu yako sijui kijijini pazuri nini.
Ile unajua nini?
Kwani nyinyi ubaya wake mmeonaje?
Yaani makosa yote haya mwanangu ni wewe mwanangu.
Mimi naambia nyinyi mtawapata.
Kwa nini tukufiche?
Ila sio kuwapata.
Mtu akwambia ukweli.
Nyinyi mtawapata.
Shida tutaenda kusemaje nyumbani kwao?
Tulia, acha usifocus na huu moto sana mwanangu. Huu moto unanichoma.
Alafu Omari anachukulia hizo sana hizo.
Nadia hatujui yuko wapi.
Naja kitu gani? Mimi mbona pombe mimi nakunywa? Sisi pombe hii.
Tutaenda kusemaje kwao sasa?
Mbona mimi sichukulii?
Anachukulia hizo sana hizo.
Wewe anachukulia hizo maana yake hatujatoka pamoja na wewe.
Tunadai kusemaje kwao?
Mwanangu wale pale
Wewe
Oya mwanangu.
tumewaomba unajua.
umezingua.
Tumewaomba wale pale.
Wewe umezingua.
Unasema kwa babu yako huku sijui pako vizuri, kuna vitu vizuri, mwisho wa siku tumekutana na vitu kama hivi hapa.
Mimi mpaka sasa hivi simu hii hapa ninayo. Pombe hii hapa ninayo.
Hapana, hatuwezi kuamini.
Umeona? Nakunywa.
Hatuwezi kuamini hata kunywa hiyo pombe.
Unajua pombe hii?
Hatuwezi kuamini.
Mimi mpaka sasa hivi yani sielewi kabisa yani.
Simu unayo lakini simu unayo ya zaidi chochote isi hapa.
Mpaka sasa hivi sielewi.
Basi oya, kaeni sasa niwape mchongo.
Mimi asubuhi kukucha natembea.
Kweli.
Sasa
Mimi sielewi.
Yaani cha kufanya
kutakuchaje?
Mimi sielewi.
pakuche tutoke nje au msitu.
Kwanza unajua hapo nyuma yako mwamba huyo hapo.
Hayupo.
Ah, kumbe mbona oya mshaji
Tuacheni kutishana basi.
Hamna, hayupo.
namuogopa. Kumbe mshaji namuogopa kwa babake.
Hamna.
Hamna mtu ambaye uogopi.
Tuachane.
Wewe tuenda kwenye msitu wako ambao hata sasa hata nikwambiaje yani.
Msitu uleweki.
Nyie tulieni. Nyie lakini nyie mna oya tulia, angalia
Huu ni usiku wa manane sasa hivi hapa yenyewe hatujui.
Mimi siwezi lala
Kutakucha.
usijaze mimoshi.
kwanza.
Wewe ni moshi yenu hiyo kumekuja mnanivuruga kabisa.
Mimi siwezi lala. Hatuwezi
Sasa
Hizo ni hadithi zako tu
kumwamini, hatuwezi kuamini.
basi tusitoke kwenye mada, tusitoke kwenye mada, twendeni kwenye
atulikia hapo kuna mambo ya serious yani.
Au nao wamepoteza ndugu zetu.
mada. Twendeni kwenye mada. Cha msingi leo tunalalaje? Mimi nawalinda.
Hapana, hauwezi tulinda wewe kwa sababu hatukuamini.
Yaani hawaamini umetutoa kule chuo mpaka huku.
Hatuwezi kuamini.
Wamepotea. Mpenzi wangu amepotea.
Alafu leo hii sasa hivi unatuambia sisi tulale au tulinde.
Rafiki yetu amepotea. Sasa hivi tulinde mwanangu, hii inakujaje?
Ni kitu haiwezekani.
Hii inaingiaje kwenye akili yetu?
Haiwezekani kabisa. Haiwezekani.
Wapo hiyo ushalewa, haya unatulindaje?
Yaani kama ni vipi bora mimi niwalinde mimi.
Wewe unakunywa pombe afu unataka utulinde, unatulindaje?
Sasa kuta hata sio akili zake anazoongea hapa. Anatuambia na vitu gani sio.
Wanangu, tuacheni kubishana. Nyie laleni tu, mimi nitawalinda msijali. Sawa?
Muongea pointi maana usingizi kinyama.
Nyie laleni msijali, mimi nawalinda, niko kwa ajili yenu.
Kwa maana huyu mwenzetu ameshalewa hapa.
Nyie laleni msijali, mimi nawalinda.
Haelewi.
Niko kwa ajili yenu.
Hamna noma Jose.
Oya jipoze kidogo hata na kitabu hapo.
Nyie laleni msijali.
Mnajilinda, acha tulale. Naogopa tu mama nyinyi. Akubali mwanangu.
Ale, oya. Oya. Oya, mafuriko wanangu yamefika mpaka tulipo oya. Afu Omari yuko wapi sasa? Omari, Jose.
Umeenda wapi?
Mimi tumelala mpaka sasa hivi.
Mpaka mafuriko msogelea kabisa.
Haka na Jose kwa.
Mzee mwanangu.
Sasa itakuwaje hapa?
Jose!
Omi!
Jose!
Omi!
Omari!
Jose!
Omari!
Yes sir.
Jose!
Omari!
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Jose!
Matatizo yanazidi kuzidi.
Jose!
Ameenda wapi?
Sawa nangu, inabidi tutafuteni wenzetu, au sio?
Eh.
Kweli kabisa.
Ana noma.
Yaani mapema hii tukatafute.
Tugawanyike ama tuende sehemu moja. Tugawanyikeni ama tupite sehemu moja.
Tunagawanyika hata kama sehemu moja pia fresh.
Kabla saa 4 hapo.
Haina noma.
Sehemu moja pia fresh. Tukatafuteni wenzetu, sisi tunafanyaje hapa?
Kwa vile
Mapema hii kabisa, ni mapema hii.
Mambo yasharibika kabisa yani. Jinsi tulivyokuja yani tofauti kabisa.
mapema tugawanyikeni.
Tumekuja wangapi?
Tusigawanyike, tukigawanyika watazidi kupotea, tutazidi kupotea wote, maana tuko watatu.
Tumekuja wengi, sasa hivi tumebaki watatu tu hapa. Sikia. Hapa cha kufanya tuwaini kutafuta wenzetu, sio? Tuondokeni.
Piteni.
Ana noma.
Hivi
Nyie kina nani? Mmempata nini kwenye msitu?
kuna watu tunatafuta mtu.
Eh? Fatuma, nani kwamba mje kwenye msitu?
Kuna watu tulikuwa
Nyinyi kina nani?
Asikia bro, samahani.
Wewe umekuja kutalii.
Kuna watu tunaulizia kama utakuwa umewaona maeneo haya.
Mimi nitaelewaje?
si ni wanachuo, kwa tumekuja kutalii huku.
Sio wanachuo bro.
Hapo kamba, ni msemaje?
Sio wanachuo bro.
Si ni wanachuo bro.
Mmetoka wapi?
Sio wanachuo, tumetoka chuo kule.
Ehe, hebu nielezeni vizuri nielewe.
Tumekuja kutalii kwenye msitu.
Mnajua msitu shida yake nini?
Bana.
Hatujui.
Hatujui bro, ndio bro.
Hamjui? Sasa mbona mmeingia kwenye msitu ambao hamjui?
Tunaomba samahani lakini kuna watu tuwampotea watu wawili.
Tumepoteza wenzetu.
Mmoja yupo kifua wazi kwa ameshika chupa ya pombe.
Haujamuona mazingira haya huko mazingira yako.
Yupoje poje? Hebu sema vizuri.
Ni mweusi hivi. Hapo amevaa bukta nyeusi, ameshika
Na mwingine kavaa shati leusi la midoli midoli.
Ana trade.
Trade.
ndio.
Aise, nimekutana naye huko mbali chini huko Gorozinga chini huko.
Wapi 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 bro?
Aise, huyu kijana ameenda mbali sana, kutukuonekana kijana kaa pembeni. Yaani kuonekana ni ngumu sana.
Poa, sasa sikia bro.
Ndio.
Ni maeneo gani tuelekeze ili tuende sisi hapa?
Aise kijana.
Ni njia gani yani kwa maeneo haya?
Sawa. Unaona msitu?
Ndio bro.
Umeona msitu?
Ndio.
Mnapita msitu chini huko. Mtakutana na mto. Mnavuka. Mnakutana na mabonde na malima. Kijana, kweni makini, kuna wanyama wakali.
Njia ni ipi sasa hapa kaka?
Njia ni ipi bro, sasa tuelewe.
Ni hii, umeona? Unakata hivi unaingia kwenye msitu hapo. Sawa? Vijana fanyeni haraka muweze kuondoka kwenye msitu.
Sawa, asante asante kwa Oe. Endeni hapa cha msingi ni njia. Ndio. Pita hivi, fresh pita hivi, mimi nipita hivi.
Sasa sikia mimi napita hivi.
Anapita huko.
Poa.
Oa sikia, kwa nini makini? Sasa tukapotezana tena kama wenzetu.
Fresh. Poa, poa. Kweli makini, kila mtu awe makini.
Poa. Chapu, tukutaneni hapa hapa.
Awe makini poa.
Bro. Sasa samahani, naomba nionyeshe njia nitoke.
Sasa kijana, hey, usio waoni.
Wenzangu siwaoni. Wenzangu siwaoni.
Wamepotea?
Wampotea siwaoni.
Yeah, Mungu wangu, ng'ombe nyinyi.
Naomba nionyeshe njia tu nitoke, nimeshachoka huko.
Jabu, ai! Basi sasa nisikize.
Naomba nionyeshe tu njia.
Nisikize mzee wake. Sikia kijana, sikia kijana, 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 kijana.
Naomba nionyeshe njia.
Sasa hii ndio iwe mfano kwa wengine. Sasa nisikize, nisikize, nisikize. Njia ni hii. Sawa? Njia ni hii.
Natoka kabisa nje hapa.
Sasa unakwenda alafu unakunja kona. Sawa? Unakuta njia nyingine hivi. Sawa? Sasa kuwa makini. Ukienda usiangalie nyuma tena. Ukiangalia nyuma itakukuta mimi sipo tena na wewe.
Wewe basi niwahi.
Sawa? Ah, kimbia.
Oya, vipi mwanangu?
Hata sielewi hapo, kuna ndoto nimeliota hapo. Hata sielewi.
Sasa hivi saa 9 kasoro hii babu. So asubuhi tu.
Saa 9.
Yaani unashangaa naamka saa 9 kasoro.
Kuna ndoto la ajabu nimeliota hapa, hata sielewi yani.
Hebu lala alafu kesho tutabonga mwanangu.
Baada ya kulala siku usingizi utakuja kabisa.
Lala ise mwanangu. Ah, sema nyinyi mnazingua bana. Mkuta mmekunywa mapombe yenu.
Sasa ngoja nikapige maji. Nipige maji kwanza.
Lala. Lala. Oh.